Haya. Haya.
Huwezi kukupata.
Wahamasishaji tupo hapa. Yaani kama tungekuwa na konde pale tungetoboa. Yaani chombo inawekwa pale barabarani inapita na geti.
Alafu lingine madereva. Lingine kuna maongezi.
Kurudishia. Unajua hii namba mimi nimeletewa leo asubuhi. Kuna bwana mmoja hapa anaitwa Sakuru ndo kaniletea hii namba.
Hapana pale nani mara kwanza kuna watu wewe.
Kasikia sauti yeye huyu alitumia voice Sakuru. Sakuru akawa anasema yeye hana taarifa na sisi tuliokuwa Kasumbalesa. Ndo kaja kunifuata saa 12 ananiambia ina maana sisi hakuna mtu ana taarifa kama sisi tuko hapa. Nikamwambia je, basi tunafanyaje? Akaniambia nimeongea na Sakuru katutumia namba ya balozi. Nikamwambia kama akatumia namba ya balozi nipe mimi naongea naye.
Ndio maana tumepata maamuzi ya kumpigia balozi wa
Kanipa namba ile, nimeweza kupiga mswaki, nikawasha simu huyo dogo naye ndo akawa amekuja. Nikamwambia tena afadhali umekuja. Weka loudspeaker, kaa hapa usikilize mimi naongea na balozi.
Bui. Bui.
mada hapa.
Bana
Abui.
Naam.
hao waliokuwepo
Shika inaendelea. Lakini inamulika kwa huko. Wewe sina kujua ni kamera mbili.
Wewe dakika moja. Sisi hapa tumeamka asubuhi tukapata wazo.
na manyanyaso
Wazo la kumpigia balozi wa hapa.
tayari taarifa hizo ndio ukipata taarifa
Tulipompigia balozi akaambia mko gari ngapi? Tukamwambia tuko gari zaidi ya 100.
sasa hiyo idadi
Ndio watu wakusanya watu wote hivi wamsikie anaongea yeye mwenyewe live, ndio alikuwa anaongea hapa.
kwa ajili ya
Wewe umekaa kwa sababu gani?
mimi natoka. Hii serious, nikamwambia bwana
Ah, wewe una shida, wewe nenda tu. Sisi tunarudi hapa, tumeshakaa siku 4 sasa hivi.
na idadi ya watu mliokuwepo hapo, yani akompare ni kweli ninachomwambia.
Nataka tupate mwafaka kuondoka hapa kwa sababu document zimezuiliwa ndani hapa.
Umeelewa? Yani kwa tulipokusana hapa hivi na ile picha na hapa akasema kama tayari nimeipata. Kwa hiyo akaniambia nitumieni video na picha mliokuweko huko niunganishe na wale kule. Na ndio akasema ndaifanyia kazi kwamba walisema wanafunga siku 5 lakini itabidi tuongee nao wafungulie kama ni siku 5 inaendelea bana watufungulie sisi tunaorudi. Hao wanaokwenda ndio waende kurudi siku 5 kwa sababu wana mizigo yao wanakuja nayo huko. Sisi tunarudi makwetu, watu wache kwetu. Na corona na mavi yetu tuende nayo kwetu.
Twende huko, sio hapa.
So tukae hapa. Hapa tunakaa tunaishi kwa gharama za nani?
Umefanya jambo moja zuri sana. Mlowaza jambo hili.
Yaani saizi hapa hata ukiumwa malaria hapa.
Hapa ukiugua unazikwa hapa hapa, yaani hawakupeleki popote.
Ni kweli.
Hata kama sio corona.
Ni kweli.
Kwanza jamani, jambo hili mnaona lilivyokuwa jema. Mwenyezi Mungu anatupigania sisi. Unajua sisi wa Tanzania ni kama wana wa Israeli, kwamba wale wana wa Israeli waliposhuka pale katika nchi ya Misri kwenda kwao, kulikuwa na mtu alikuwa anawaongoza anaitwa nani? Katika imani zetu zote anaitwa nani? Musa. Kwa hiyo sisi katika uwepo wetu hapa kuna Musa wetu hapa atakayetuongoza. Tuwe na utulivu kusikiliza tunapopangiana masuala yetu. Pili, tunakatisha pili. Basi sisi tuonekane watu tulioelimika sana. Mizunguko yetu inawezekana sisi wakatupoint, angalia wanatembea hata hawajavaa hizo maski. Unaona?
Vae maski, vae gloves,
Maski tuvae.
Tujitahidi kuvaa maski. Hata kama hatuna, kama brother bro pale, mzungumzaji amefunga kitambaa good, safi.
tufuate zile sheria zao.
Funga maski, funga hata kitambaa.
Na kingine mimi nilikuwa na ombi moja, nilikuwa na ombi moja.
Tuonekane tu serious.
Sasa hivi tumeshamaliza na tuwe na usikivu. Atakapokuja mtu kwenye gari bana, tunahitajika Watanzania. Tuweko mara moja tupate taarifa na jukumu tuliokuwa nalo, tujue nini cha kufanya, sababu hapa tulipo sila hatuko majumbani kwetu, kwa tuwe na usikivu kwamba bana Watanzania mnahitajika pale. One time tuje tusikilize tulichoambiwa tufanye. Kwa sababu ina maana huyu taarifa atakayoipata kule ina maana lazima atatuambia kitu cha kufanya. Kwa bana nyinyi fanyeni hivi au mimi nimefanya mawasiliano na fulani fanyeni hivi.
Na jingine liko hivi. Chifu. Na jingine liko hivi. Wale wenzetu kwenye vyama kule, vile vyama vyetu vya madereva, japo wakati mwingine navyo vinatuzingua, lakini wamekaa kwa pamoja, ila wamesema na wao hili likiisha kwa upande wa kwetu kule, sasa itakuwa ni sababu na sisi kutekeleza yale matatizo tunayoyapata ndani ya nchi ya Zambia.
Msimamo wetu ya udereva sawa sawa.
Kwa hiyo wamesema hivi, likisha hili kabla ya kuleta gari, watasema hatuingizi gari Zambia kwa sababu na sisi tunanyanyasika kwa 1, 2, 3.
La
Kwa
Nafasi ndio hii.
msingi, la msingi.
hiyo mpaka hayo pia nayo yazungumzwe, kwa sababu hii nafasi imepatikana, imekuwa kama ni opportunity. Kwa hiyo tuitumie nafasi hii.
Amina.
Hilo ni moja. Alafu lingine kwamba kama itaonekana ni siku 5, basi tuangalie hizi siku 5 tunaishi hapa kwa gharama ya nani?
Msisitizo huyo bwana utakapozungumza naye, msisitizo mkubwa, tusizuiwe njiani.
Nalo hilo tulijue.
Sisi tuhakikishe tunarudi makwetu.
Yani tusizuiwe njiani.
Makwetu.
Hamna geti yoyote.
Manyanyaso tuliyoyaona wenzetu wanayapata jana,
Na ndio
Yaani hilo ni la
Sio kitu cha kawaida.
hayo yanayotaka kuzungumzwa
msingi, na bahati
Mtu kwenye
kule kabla ya kuanza
mbaya na mimi
ashuke hata
kuja
au bahati
chini.
huko.
nzuri na hizo klipu za watu kule na mimi pia ninazo.
Mtu anashuka chini kwenye gari yake anakamatwa, kakaa nyuma mbele ya gari yake hivi anakamatwa.
Ina maana atakaponijibu nini kimeendelea kuhusiana na sisi kwenda, inabidi ndo tumwambie na hili kama tumesharuhusiwa sisi kwenda, hatutakiwi
Kwa kweli ni aibu, sio kitu kizuri.
Wamefanya kazi kubwa sana.
kuzuiliwa wala kuulizwa chochote mpaka tuingie makwetu.
Kubwa sana kule inayofanyika. Ni basi tu kwa sababu ujinga tuliokuwa nao wale ni viongozi wetu, lakini ni wagumu sana kwenye information, kufahamishana.
Yaani hili ni la msingi la kumwambia baada ya kusema ripoti ambayo atakao, kwa sababu kasema analifanyia kazi. Ina maana atakachoambiwa ndo atatuambia.
Sasa mpaka uwe kwenye vigrupu fulani ndio utapata information.
Kwa atakapotuambia sisi ndo tunamwambia tu. Ina maana sisi tukitoka hapa hatutakiwi kuulizwa chochote
Makwetu basi, sio huko.
Hawa jamani, tutawalikani hapa kwa sababu ya
Ah, jamani tusambaeni. Baadaye ikipigwa simu tutawaita tena.
Eh bwana, mimi naitwa Fuadi
Simu ikipigwa tena tutawaita.
dereva.